Kama ndo kwanza unajiunga na chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hiyo jana imepigwa mbungi ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba na Al Masry, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kufungwa goli 2-0 na Al Masry ugenini nchini Misri, hali inayopelekea utata wa Simba kuvuka katika hatua ya robo fainali kuelekea nusu fainali, kwa sababu waliruhusu mlima mrefu sana wa magoli 2-0 ugenini, inakupasa nyumbani uje ushinde magoli 3-0, hali ambayo inapelekea mlima kuwa ni mrefu zaidi. Kilichowafelisha Simba hiyo siku ya jana ni kutokana na mbinu za kocha wao zilizokuwa hazina mpango wala maana yoyote. Huwezi kwenda ugenini na kuamua kupaki basi tu, kuamua muda wote kuzuia, hali ambayo inakupelekea muda wote kushambuliwa na kuruhusu hatari nyingi ndani ya lango lako. Fadlu alishindwa kubadilika kulingana na mazingira yalivyokuwa yanakwenda huko ugenini, tena ardhi ya Waarabu, alafu unaenda kupaki basi, ulitegemea nini? Mbinu zake tuseme in short ndo zimefelisha Simba mpaka kuruhusu mzigo mrefu wa magoli, hali ambayo inaonyesha kabisa wazi kwa timu ambayo iko nayo na mbinu ambazo iko nazo ni ngumu zaidi kuvuka katika hatua ya robo fainali kuelekea nusu fainali. Ngoja tuone mwisho wake wa marejeo itakuwa nini. Basi fuatilia chaneli hii tuzidi kukujulisha habari nyingi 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 na zaidi.